Ndoa ni tofauti kabisa na kutafuna karanga. Unaweza ukajikuta umeokota ndimu chini ya mzabibu. Mwanamke maarufu Mwanza ameuawa na mumewe kwa kumpiga risasi 7 kichwani. Alichelewa kurudi nyumbani. Kutoka jijini Mwanza, mwanamke maarufu jijini humo anayefahamika kwa jina la Swalha aliyekuwa akijishughulisha na masuala ya urembo, makeup artist, ameuawa kwa kupigwa na risasi 7 na mume usiku wa kuamkia Jumapili ya Mei 29. Tukio hilo limetokea nyumbani kwa wanandoa hao huko Buswelu, huku chanzo kikielezwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Taarifa kutoka kwa watu wa karibu zinasema kuwa mume wa Swalha anayejulikana kwa jina la Saidi alichukua uamuzi huo kutokana na kile kinachodaiwa kuwa ni wivu wa kimapenzi. Amesema Swalha alienda kuangalia mpira mechi ya fainali ya UEFA kati ya Liverpool na Real Madrid na akachelewa kurejea nyumbani. Mumewe hakufurahishwa na kitendo cha mkewe kuchelewa kurudi nyumbani, hivyo kukazuka ugomvi baina yao, hali iliyopelekea mume wa Swalha kumfyatulia risasi. Yaheshimuni mabati na milango yenu, maana yanawafichia siri kubwa katika ndoa zenu. Yaheshimuni mageti yenu na walinzi wenu, maana wanayo siri kubwa juu ya ndoa zenu. Wapendeni wafanyakazi wenu wa ndani, maana wanajua uchafu mwingi wa mauzauza yaliyo katika ndoa zenu. Msijisifie kwa kuolewa na mabwana wenye pesa au kuwa wanawake wazuri, ila umizeni kichwa kuhakikisha ndoa zenu amani na furaha imetawala. Usione milango imefungwa na taa zinawaka ukajua kuna amani. Kukimbilia kuolewa au kuoa haimaanishi umemaliza, maana ndoa inaweza ikakumaliza pia. Ni suala la muda tu. Tambua umeingia kwenye mchezo ambao refa ni wewe, kocha ni wewe mwenyewe na mshabiki ni wewe. Ndoa inapaswa kuheshimiwa. Ndoa ni tofauti na kucheza singeli au kuangalia kipindi cha Shilawadu. Muheshimu mke wako, muheshimu mme wako. Hata kama amechoka, ungana naye muwe kitu kimoja. Unafiki, usaliti, majigambo na visasi vitaangamiza na kupoteza utamu wa ndoa. Kuna wakati ndoa ni kama kamari, kuna kuliwa, kuna kupata. Lazima uwe mwepesi, lazima uwe mwepesi wa kuona visivyoonekana. Purukushani zipo, maudhui na changamoto ni mambo ya kawaida, lakini ukijifanya unayajua na umevurugwa, utajikuta unaposti Instagram kwamba wanaume wote ni mbwa tu, wakati una mme ndani. Ndoa haitaki mihemko, maana mwisho wa siku utajikuta unashtaki ndoa yako Facebook badala ya mahakamani. Ukiparamia utajikuta unamposti mchepuko wako kwamba anakupenda milele wakati una mke ndani. Utajikuta unatukana wazazi wako waliokuzaa matusi makubwa, kisa ndoa imekuvuruga. Punguza mchecheto katika ndoa. Ukianza sarakasi zako unahatarisha ndoa yako. Sio kitu kidogo umenuna kidogo tu umekimbilia kwenu kwa wazazi wako, mara umetafuta mwanaume mwingine, mme wako humtaki. Ukiulizwa kwa nini,
Oh, mwanaume mashine bwana.
Sasa tangu lini uliambiwa mashine zinaoa? Waungwana ambao mpo kwenye ndoa na ambao mnatamani kuwa wake au waume uko baadaye, tambueni kwamba ndoa ni kama mchezo wa draft. Maana ukiwa na hasira kwenye mchezo wa draft hutaweza kucheza. Hutaweza kucheza na watu, maana mwisho wa siku utarusha ngumi na mateke. Ebana, ndoa haitaki hasira kabisa. Inahitajika kuwa mwerevu kama nyoka. Inahitaji hekima na maamuzi. Ndoa haitaki bangi wala pombe. Usipeleke usomi wako kwenye ndoa, utaumia. Usipeleke usupastar wako kwenye ndoa. Usipeleke uzuri wako kwenye ndoa. Ukifanya hivyo basi huna ndoa dada yangu, huna ndoa kaka yangu. Ukipeleka ukuaji na ujuvi, ndoa imekushinda hakika. Kuwa mstaarabu kama kinyonga na mwenye akili nyingi kama sisimizi. Kuwa mwepesi wa kusamehe na kufuta makosa mapema iwezekanavyo, maana ndoa siyo vita ndugu zangu. Unakuta mtu anamtandika mwanamke vibaya mno, huku akipayuka mbele za watu,
Huyu mwanamke malaya sana,
huku akimshushia makombora na mvua ya ngumi. Ukifanya hivyo, hiyo siyo ndoa, imekushinda.
Sio ndoa imekushinda. Inavyoonekana kwa sasa, mapenzi ya kweli yanapatikana nje ya ndoa na sio ndani ya ndoa sana sana. Katika nyakati hizi maisha yanaonekana kuwaacha vijana chini ya mti mkavu. Kipindi hicho utasikia watu wanaitana majina ya ajabu ajabu. Mara utasikia malaika wangu. Sijui ni lini malaika akaishi duniani. Tangu lini malaika kafanana na binadamu? Mtu anamwita mpenzi wake malaika wangu, na hapo ndipo tunapoanza kufeli. Nje ya ndoa inaonekana watu wakila bata sana kuliko ndani ya ndoa. Watu wanakula bata tu na sio kuku tena. Kila kona wapo wanaojiachia hatari, hawasikii hayo. Alisema hatakuwa na wewe katika shida na raha. Alisema atakuwa na wewe katika shida na raha. Tafakari, je, ni kweli hayo au anang'ata na kupuliza tu kama panya? Pimeni kauli za wapenzi wenu kabla ya ndoa, sio mnaunga mkono kila kitu. Mtu anapokuambia atakufa na wewe, je, anamaanisha? Maana hakuna mtu anayekufa kwa ajili ya binadamu mwenzake isipokuwa Yesu mwana wa Mungu. Mfalme Suleiman, ndoa ilimshinda mbali, na kwamba alikuwa na wanawake 700 na wengine 300, jumla 1000. Alikuwa na hekima ambazo zilitosha kabisa kuwadhibiti, lakini hilo lilionekana kuwa tofauti kwake. Alikuwa na utajiri ambao haujawahi kutokea duniani, lakini wanawake walimchanganya, akamsahau muumba wake. Ndoa ni mtihani ambao umewashinda wengi sana. Kumbe pesa sio kigezo cha wewe kudumu katika ndoa. Maarifa na elimu sio kigezo cha wewe kudumu katika ndoa. Umaarufu ulionao sio kigezo cha kudumu katika ndoa. Ni vyema pia kumtanguliza Mungu ili ndoa yako iwe imetulia na yenye furaha na yenye mafanikio siku zote. Kumfahamu mwanamke sio jambo la usiku mmoja. Inaweza ikakuchukua miaka 3 hadi 5. Kumfahamu mwanaume sio jambo la mwaka mmoja. Itakuchukua miaka pengine hata 15. Kumfahamu mwanaume sio jambo la mwaka mmoja. Itakuchukua miaka pengine hata 15 kumfahamu mume wako. Hivyo basi, hata kama tunamuomba Mungu atusaidie, lakini pia na sisi tusilale na kubweteka tukimwachia Mungu. Lazima tutumie akili zetu za kibinadamu. Kuna wengine wanaoana leo, kesho jioni kila mtu yuko kwao. Kuna wengine wanaoana leo, wiki mbili baadaye wamechomana visu vya tumbo. Ndoa kweli? Walisema ndoano, yani kuna mwingine kafunga ndoa Jumapili jioni, kesho amekufa chooni. Fungeni ndoa za gharama, lakini tambueni mnaingia kwenye mkataba uliojaa hoja na vioja. Watu wengine wanafunga ndoa katika umri mdogo, wapo katika athari kubwa ya kuachana na mke au waume zao. Kuanzia miaka 21 hadi 25, ndoa nyingi zimeonekana kuvunjika. Fanya mental tour Tanzania hii, utagundua wengi walioana katika miaka 21 hadi 25, ndoa zao 70% zimevunjika na kuwakimbia watoto wao na wake zao kwa ujumla. Kuoa katika umri mdogo kumeonekana kuwa ni chanzo. Wengi ndoa nyingi pia zimevunjika kwa sababu wengi wameonekana kuwa wadogo ambao bado hawajakomaa sawa na hawajui namna ya kuishi na wake au waume zao. Hawa ndio unakuta ameoa lakini utoto mwingi kichwani, hatambui hata majukumu yake. Japokuwa hili lipo hata kwa watu wazima. Ameoa lakini yupo kucheza draft au mpira usiokuwa na tija. Wengine wanawake ndani kutwa nzima wanacheza pool table, au yupo vijiweni anapiga soga na tarihi na tarihi. Vijana wengi wanakimbilia ndoa katika umri mdogo. Ndoa zimeonekana kutokudumu, nyingi huchukua miaka sio chini ya 1 hadi 5. Hawa ni wale wanapokuwa kwenye shida wanaanza kulia au wasukumia wazazi wao kwenye ndoa, kidogo vita, kidogo amani. Hayo ndiyo maisha ya ndoa. Lazima ujifunze kuyazoea hayo maisha. Umeshaolewa, tulizana. Umeshaoa, acha kucheza kwa ngwaru, mpende mkeo. Si umekuta SMS tu unataka kung'oa pua ya mkeo au mmeo. Kosa dogo ushatangazia umma kwamba kimeshanuka, huelewi wala husikii. Hakimu wewe, mshtakiwa wewe, hujakaa hujatulia, kijasho kinakutoka, unajiona wewe doni, unarusha mateke as if unatolewa nyongo, macho yamekutoka kama unaua nyoka. Hapana, ndoa inahitaji utulivu uliotukuka.
Sio kidogo tu mara umeenda kuomba suluhisho kwa padri. Hukulazimishwa kuolewa au kuoa, bali ulitaka mwenyewe. Sasa ni vyema ukapunguza mchecheto. Pambana, maana ndoa sio uwanja wa maonyesho, bali ndoa ni sehemu ya pili muhimu katika maisha yako kabla ya kifo. Usicheze na usikurupuke. Kama upendo umepotea ndani ya ndoa, muombe Mungu, maana pengine ndoa yako inayumba kwa sababu umekuwa mbali na Mungu wako. Katika ndoa mchezaji ni wewe, mpiga penalti ni wewe mwenyewe, lakini tambua pia shabiki ni wewe. Hata punda atembee kwa kuinama inama, lakini mzigo ufike na mshindi apatikane. Ndiyo ilivyo. Ukiolewa ujue umeingia kwenye sayari nyingine. Usilete maisha uliyokuwa ukiishi pale ulipokuwa single. Kama umeishi na mke wako miaka 10 hadi 20, basi mwambie Mungu asante. Kuna dada wengi wameachika, tena wengine wameachiwa watoto, wanaume wamewakimbia. Kuna wanaume wameachwa wakiwa wamesimama na miguu yao, wamebaki wanatukana na kufyonza fyonza ovyo. Kuna wengine walikuwa wanakula utamu, wakasahau kwamba unapoona utamu tu, tambua pia uchungu upo karibu. Ndoa ni sawa na vitani, kidogo tu mabomu, kidogo tu risasi. Kuishi kwenye ndoa kunahitaji roho ngumu na ustadi wa hali ya juu. Tabia za kitoto hazitakiwi katika ndoa. Ndoa nyingi zimewashinda watu wazima kwa kuendekeza utoto. Ndoa nyingi zimeshindikana maana watu hawataki kubadili tabia. Miaka yote ni yule yule tu. Ukiendekeza utoto na ushenzi ushenzi, wewe huna ndoa na itakushinda siku ya Jumapili na Jumatatu kazini. Ameoa muda mwingi, yupo club, anadai anakula maisha. Tangu lini maisha yakaliwa? Hayo maisha si ukale na mke wako nyumbani. Mtu ameolewa lakini halali ndani, kurudi kwake asubuhi. Ameolewa lakini nguo anazovaa anaacha makalio nje. Sasa uliolewa ili iweje? Kama kuvaa kwenyewe huwezi. Mataifa kama mashariki mwa Ulaya hawatakuruhusu kuwa na mke kama hujafikisha miaka 25 na kuendelea, na kama hamjajuana kwa muda wa miaka isiyopungua 2 hadi 5. Wazazi hawatakuruhusu upate mke au mume pia. Na kigezo kikubwa ni kwamba lazima uwe umejijenga kiuchumi na maisha yako yanaeleweka. Lakini pia lazima wazazi wahakikishe unajiweza kimawazo. Sio huku Afrika mtu akiona ana makalio makubwa basi anataka kuolewa. Mtu akiona amevimba kifua na kajikaza tayari anatangaza mke kanisani. Kwenye ndoa kuna mtihani. Punguza utani. Ile uliofanya ukiwa shuleni au chuoni ni testi tu. Tukawe mfano katika jamii. Upendo hugeuka chuki. Watu wameacha ya wazee yanawakuta. Hakuna mwenye afadhali, maana wanaume nasi tumesahau majukumu yetu. Mwanamke zamani aliheshimiwa sana. Mwanamke zamani alijiheshimu sana. Mmeipuuza elimu ya ukuu wa Mwafrika. Wanawake wamewazidi ujanja wanaume. Ombi langu kwa jamii yangu, usimuue mwanamke anapokosea na usimuue mwanaume anapokosea pia. Acheni watu wabaki na matatizo yao. Mwanamke humwelewi, muache abaki na matatizo yake. Elimu ya ukuu wa Mwafrika ndiyo ukombozi kamili katika jamii zetu. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.